Unasema unataka Abby aje kwako?
Ndiyo, ni muda sana hatujaonana.
Mwanangu hawezi akaja kwako. Sasa hivi yuko busy na masomo yake. Kipindi kile alivyokuwa anataka aje kwako ulikuwa hutaki. Sasa ni nini unachokitaka kwa sasa?
Mimi ni baba yake bwana. Licha ya yote hayo yaliyotokea, lakini mimi ni baba yake na nitaendelea kuwa baba yake.
Hilo sitaki kulisikia kabisa. Kwa hiyo sasa hivi ndio umekuwa baba?
Lakini sikukutana tu, eh?
Hebu nenda huko. Yaani wanaume wengine bwana. Sasa hivi anajiletaleta, nimemlea mwanangu mpaka hapa alipofikia, anajiletaleta eti aje aje, aje wapi? Haji kokote. Tena asinichanganye.
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha.
Yaani asinichanganye kabisa yani. Hey.
Mama, kuna nini?
Usijali mtoto wangu, mtu mmoja tukanivuruga hatari. Twende nikaendelee kufumua, uoshe nywele nikusuke, sawa?
Sawa.
Maisha hayaelezeki, kuna kupanda na kushuka. Sina hamu.
Tabasamu halipo nikikutazama usoni.
Baby now, baby now.
Naona unafanya fanya usafi.
Masuala ya usafi. Ulikuwa chumbani nini? Maana nimepita sebuleni wala sijakuona.
Ndio, nilikuwa chumbani na babako alipiga simu.
Unamaanisha baba yangu mzazi au baba yake Natasha?
Huyo huyo babako, eti anasema anataka uende kwake.
Kuna nini kwani mpaka akupigie simu? Maana sio kawaida yake kabisa.
Hata sijui, lakini nimemkatalia kata kata. Ila nataka ulishike hili. Babake Natasha anakulipia ada ya chuo. Hivyo akilijua hilo, uko karibu na babako, atasitisha kabisa kukulipia ada ya chuo.
Nalijua hilo mama. Na mimi pia sihitaji kufanya kitu chochote kile cha kumkwaza. Na pia najua akigundua kuwa na mawasiliano ya karibu sana na baba yangu, atasitisha kutoa huduma za chuo pamoja na mambo mengine.
Unajua ubaili wa babako. Primary yenyewe umesoma kwa shida sana. Alishindwa hata kutoa pesa ya daftari. Sembuse chuo.
Italizingatia mama, sitoweza kukosea.
Vizuri sana mtoto wangu. Mama anakupenda sana, sawa?
Nakupenda pia mama yangu.
Basi wewe endelea, naona leo usafi day.
Kai, unajua ni mshikaji wangu sana.
Mbona sikuelewi mwanangu, unaanzia mbali kweli au ushaanza uchawa na wewe?
Madam Maina kanipa mchongo wa kuhakikisha wewe na Sophie mnaachana.
Ule madam anajikuta mjanja kweli yani. Sasa sikiliza ndugu yangu, wa yule mpotezee, maana si unajua mimi nipo pale kwa ajili ya mitihani na majibu tu. Ila Sophie ndo mwanamke pekee alioteka moyo wangu na ndo natarajia kumuoa huko mbeleni.
Ila cha kufanya hapo ndugu yangu kuhusiana na madam, wajifanye unamfanyia kazi yake pasavyo. Yaani jitume kama punda. Ili tuendelee kumpiga hela, at least hela za vocha vocha hizi ndogo ndogo, si unajua tena.
Limeisha hilo Kai.
Madam, habari yako? Na pole sana na masomo madam wangu, Madam Cheupe.
Asante. Au hapo ndani?
Hapana, mzee katoka toka alfajiri mpaka nao hajarudi, lakini pia mama naye ametoka.
Umesema unaenda wapi vile?
Mama ameenda supermarket, lakini yeye hatochelewa kurudi.
Sawa, mimi niko ndani, wala hata sihitaji kelele, maana nakujua wewe.
Madam, mimi tena mbona ya zamani yashapita? Yaani sasa hivi mimi nimekuwa kijana mstaarabu kabisa. Alafu pia mimi kazi yangu ni kuhakikisha usalama na ulinzi humu ndani. Na kama utahitaji kampani yangu madam, we niite, yani usisite kabisa, niite. Mimi kama John Liver au Amshpul, we niite tu.
Hebu acha mambo yako bwana, niache mimi nikapumzike.
Sawa Madam Cheupe. Du, warai madamu mtu. Nyie kuna watu wanafaidi jamani. Yaani mimi ningepata bahati ya kuwa na toto kali kama lile, walai haki ya Mungu. Yaani mimi nisingemruhusu atoke ndani. Yaani kila kitu ningefanya mwenyewe. Ila wapi, wapi tena bahati sina mimi. Wapenzi wangu wamekuwa mbu. Nga, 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 nga. Jamani, jamani, mtoto kalitaka pembe, mbembembe.
Layana. Layana. Mambo. Vipi? Mbona nakupigia simu zangu upokei, meseji zangu ujibu?
Sema shida yako.
Layana, mbona umebadilika ghafla tu? Baada ya juzi pale kuonana njiani, nimekupa zawadi, umeondoka kwa hasira. Kama ulikuwa hujaipenda, si bora ungeniambia?
Abby, sijapokea simu yako, sijajibu meseji zako kwa sababu sihitaji tena mahusiano na wewe.
Kivipi sasa? Yaani from nowhere tu unataka tuachane? Layana. Layana.
Mboni zangu haziamini, uwepo wako ni matatani. Hey. Nikueleze hisia zangu, wenda ukalewa. Sina uwezo wa kubadili.
Vipi? Mbona unanitazama hivyo? Kwani kuna tatizo?
Hapana, ila kila nikijaribu kutafakari, kutathmini uzuri wako, I say, Mwenyezi Mungu akupendelea sana. Yaani amekuumba ipasavyo.
Acha hizo bana. Kula chakula haraka tuondoke. Si unajua natakiwa kuwahi home.
Sawa, ila ilikuwa naomba nikuombe kitu kama hutojali. Naomba nikupatie zawadi nzuri ambayo itakuwa kama ishara ya upendo katika mapenzi yetu.
Wow. Naiomba sasa hiyo zawadi.
Empunguza haraka basi kipenzi.
Okay, sawa, napunguza.
Haya, fumba macho. Pinki, kwani kosa langu liko wapi? Ni kukukisi tu au?
Sikiliza wewe nikwambie. Nani aliyokupa ruksa ya kunikisi? Eh? Aliyokupa ruksa ya kunikisi ni nani? Iwe mwanzo na mwisho mahusiano yetu. Yaani namaanisha sikutaki. Kaa mbali na maisha yangu.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua. Ugumu wa maisha unanifanya sioni mwanga mbele, nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shupeli asali, kisa hali yangu moshwali. Seven kisses,
No, no, no.
seven.
Mbona kama mauzauza kwenye kila uhusiano langu? Kila mwanamke ninayemkisi ananichukia na kuniacha. Inanipa hofu sana. Au na mikosi ama nanuka mdomo. Lakini mbona sinuki? Sasa shida itakuwa ni nini?
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu nipigapo hatua za maisha.
Vipi mzee? Mbona umekuwa mpweke kama vifaranga vilivyokosa wazazi? Au umepigwa chini? Maana nakujua wewe ni chizi wa mapenzi. Lakini bahati ndo una maskini ya Mungu wewe. Kila siku unaachwa wewe. Aya, nani leo alokuacha zezeta wewe mpaka unakaa hapa na ma-stress kiasi hicho?
Wewe unajizima data au sio? Hivi unanichukuliaje kwa mfano? Unajifanya hujui kilichonikalisha hapa, si ndio?
Sasa mimi ningejua kilichokuweka hapa ningekuuliza. Sijui ndo maana nikakuuliza.
Hebu nipe funguo boya.
Sasa kumbe hicho ndicho kilichokufanya ukasirike. Okay, I'm sorry. I'm so sorry. Nilipita kidogo mabandani bandani huko kwenda kuchukua kwio kwio ili mradi tuje kulia na ugali.
Wewe unachowaza ni kula tu. Ila ukumbuki kodi. Na mwisho wa mwezi huu unatakiwa ulipe kodi. Muone vile kichwa kama yai.
Au sasa yanatoka wapi masuala ya kuingiliana katika maungo ya mwili? Kwa nini unanitukana hivyo?
Inatokea hapa hapa.
Niambie Mwakyoma, taratibu zikoje?
Kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Na habari njema, mzigo wote tumeukusanya uko kwenye godoro la chini.
Good. Safi sana. Sasa kamata hii. Huo mzigo una thamani ya shilingi milioni 50. Hakikisha unakwenda na unafanya kile nitakachokuelekeza kwa usahihi na kwa umakini na weledi kabisa.
Sawa mkuu. Hilo limeisha. Wewe nipe tu location.
Okay. Location nitakupatia kesho asubuhi. Cha msingi kuwa tayari kwa ajili ya hilo.
Sawa boss.
Yes, hello. Niko njiani na kuja hapo sasa hivi.
Nakupenda. Nakupenda, naomba nielewe. Tafadhali naomba usiniache.
Vipi mwanangu, una shida gani? Umemwota tena? Ha mwanangu, kwa nini usikatae hiyo hali na uisahau? Yaliyopita si ndwele. Mganga yajayo binti yangu. Najua yanakuumiza sana, lakini huu ndo wakati wako wa kuanza upya sasa.
Lakini mama, hivi mimi na mkosi gani? Kwa nini kila bali inanikuta mimi tu? Kuna muda hadi natamani nitoweke hapa duniani.
Hapana, usiseme hivi mamaangu. Unamkufuru Mungu. Sasa wewe bado binti mdogo sana. Empambania ndoto yako kwanza. Mapenzi yapo tu na yatazidi kuwepo. Futa machozi binti yangu.
Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini. Minipeni karamu na vile kila nilompenda tulishachana, na kona kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shupeli asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apote. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani.
Hey. Oh my God.
Shoga, nakuona umetoka kwenye maimezi.
Ndio.
Karibu. Vipi? Umejiandaje na mtihani?
Nyie wa kusoma someni, sisi wengine tushasoma na maboyfriend zetu.
We naye inavyoonekana ushapata nondo ya mtihani. Aya, tambulishane basi. Huyo shemeji yetu ndio yupi?
We! Naijua hiyo. Asiwajua dada wa chuo na mnatambulishwa leo, kesho tayari mmesha date na shemeji yenu. Aku mwenzangu.
Ti. Tunajua mimi jamani, hivyo sio vitu vyangu kabisa.
Lakini kweli hapo tu Martha waga nakuaminia.
Kiukweli natoka na lecture Daniel, lakini ni siri yako Martha.
Daniel?
Nikilia, nikiumia, kwenye furaha, uwe wa furaha, tunapendana. Rafiki yangu, ndugu yangu ni wewe, nimekupenda kweli kweli, kwenye milima na mabonde tumepita pamoja,